Kwamba likitokea la kutokea kati yako wewe pamoja na brother Dudu, umenielewa, ni kwamba msija mkaturejea kama mlivyofanya wenyewe kimya kimya hivyo, mimi si kwamba msija mkaturejea tena kwenye mitandao. Hii kauli mara baada ya kuweza kuisikia, wewe umeichukuliaje na mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Kwanza niseme Niva ananipenda sana.
Ndio.
Kwa sababu hakuna msanii wa filamu aliyeniona zaidi yake.
Ndio.
Lakini nimkumbushe tu katika mahusiano yangu sijawahi kulia mbele ya kamera.
Ndio.
Sijawahi kuomba ushauri, sijawahi kuomba msaada.
Ndio. Ndio.
Na haitatokea kamwe mpaka nakufa. Chochote kitakachotokea kwenye mahusiano yangu kitabaki siri yangu. Tukiachana na kuambia tumeachana.
Ndio.
Hayo ya ndani yaliyotokea ni yangu mwenyewe. Kwa sababu mahusiano kama nilivyosema, nitakuwa na usemea moyo wangu. Kwa nini niseme moyo wangu kwako?
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo yeye anaongea, anafananisha clip za Wastara, analia, anaumwa, na anakuja kuzileta kwenye mahusiano wakati vitu vitu Nazungumzia moyo.
tofauti.
Mimi nazungumzia maumivu. Nalia kwa ajili ya maumivu.
Ndio.
Na haiwezi kuwa mwisho. Naweza nikaumia kwa ajili yako nikalia. Lakini nikilia kwa mapenzi wewe kunioni. No, siwezi kulia mbele yako hata siku moja. Kwa hiyo ni kitu kile, ni kitu changu binafsi. Kinanihusu mimi. Kwa nini nikushirikishe wewe?
Kabisa.
Kwa hiyo nikikiweza, sikukiweza, namalizana na mimi huku huku. Umeona, wewe kazi yako mimi nitakayokufanya kama mshabiki wangu ni kukuletea burudani, ni kukuletea kitu unachotaka ushare. Kwa umri huu sina kitu chochote ninachohitaji kutoka kwa mtu, ushauri wowote kwamba bana tunakushauri hivi, tunakushauri hivi, kwa sababu nimepita mahusiano ya kila rangi. Mtu mmoja ambaye naweza kuwa nilikuwa naye kwenye mahusiano amenionyesha rangi zote. Mbaya, nzuri, rangi zote mtu anazozijua, yani vile vibaya vyote.
Means kuna mengi ambayo tayari umeshaweza kujifunza.
Yeah, nimeshajifunza na najua mtu wa aina gani yukoje, huyu yuko hivi, na najua pia kuendana na mtu alivyo, kumtreat mtu, na najua pia wanawake tunakoseaga wapi. Kwa hiyo mimi sio malaika, najua naweza kukosea, wala sio Mungu. Lakini at least kwamba uwezo wangu niliokuwa nao nikiutumia vizuri basi naweza kuishi na mtu yoyote.
Na kwenye mitandao ya kijamii of course maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusu mahusiano yako kati yako wewe pamoja na Dudu Baya. Kuna baadhi yao wanaamini kwamba wanasema ni kweli, lakini pia jaribu kupita kwenye comment zile za watu, kuna baadhi ya watu ambao wana show very love, umeelewa kwamba kila la heri na vitu kama hivyo, lakini pia kuna wale wenyewe ambao wanakata, umeelewa?
Kijiji chao.
Yes. Kuna namna moja ama nyingine ambavyo zile comments zinakuwa zinakutoa kwenye mchezo. Na je, hii issue kati yako wewe pamoja na Dudu Baya, are you guys very serious kwenye relationship?
Yeah.
Ni issue ambayo iko serious.
Jamani,
Nataka niweze kufahamu the connection ilikuwaje kati yako wewe pamoja na Dudu Baya mpaka kufikia kwamba kuweka mahusiano yako rasmi kwenye mtandao wa kijamii. Ni nani ambaye alianza kumapproach mwenzie, ni Dudu ama wewe?
Si tulianza kutukanana kwanza.
Mlianzia kwenye matusi?
Hii kali.
Ehe, ilikuwaje?
Tulianza kushambuliana kwa sababu ya nani, Mkubwa Fella alivyokuwa anaumwa.
Ndio.
Ya Dudu aliongea kitu ambacho kimetoka katika hisia yake. Na mimi nikaongea kumjibu yeye na watu wengine. Akakasirika Dudu, akaja akanijibu tena vibaya. Alafu mara ya nne interview yake ikawa, mimi niko mpweke sana, nahitaji mke. Aliye mmoja yeye akaja akaniambia, unajua Dudu akasema anahitaji mke. Pole na nini, yani amekuwa mpweke, anatamani kuwa na mtu aende naye huku kule. Mimi nikamwambia aina ya Dudu Baya ni wanaume niliokuwa nawapenda sana zamani wakati binti mdogo. Wanapenda sana watu wenye fujo, korofi. Naambia hata behind the scene marehemu Sajuki alikuwa wa hivyo nyuma huku. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo akanambia, kwa hiyo sasa hivi, nikamwambia nimesema zamani. Sasa Dudu Baya alivyoenda kusikia ile interview, akasema
Ndio.
Akasema nampenda Wastara. Yeah, kama atakuwa tayari au yuko tayari tuendelee na tuanze mahusiano yetu, tuendelee, tutafanya kile na kile na kile. Umeona, hii iliwatisha watu, lakini mimi kilichonisukuma mpaka kukubali kuwa na yule jamaa ni ile watu kumkataa.
Yes.
Nikataliwa mzako nachukua.
Kataa, yani kwamba mbaya, napiga, mlevi, sijui nini. Kwa sababu naona kwamba hata wewe kaka, uwe saizi mvuta bangi, dunia ikukatae, unasikiaje ukikosa mtu wa kushika mkono? Unajisikiaje? Yani hamna hata mmoja anayekupenda. Zaidi labda wazazi wako tu, bado utatamani watu wengine wakupende.
Kabisa.
Sasa ndo sawasawa na yeye Dudu Baya. Anaishi katika mazingira hayo. Yaani kwamba akiona watu wengi unanichukia, hata nikifanya jambo ananisema vibaya. Umeona, inaweza kuwa na mapungufu yake.
Kabisa.
Lakini yeye hakujiumba na wala yeye sio Mungu kusema pale alipo amemaliza. Hata Mungu mwenyewe anatubadilisha watu kila siku. Kwa hiyo hata yeye pale alipo ana uwezo wa kubadilika vizuri tu.
Ndio.
Ila akipata mtu ambaye ataendana naye na tabia zake.
Wewe katika maamuzi yako mpaka mnaingia kwenye mahusiano na Dudu Baya, ulikaa ukafikiria na ukaona kabisa kwamba Dudu ndo mwanaume sahihi ambaye ninaweza nikawa naye kwa kipindi hiki?
Of course.
Ulizingatia nini kwa Dudu Baya?
Kwanza ni mtu asiyeogopa.
Ndio.
Mimi napenda mtu wa namna hiyo, asiyeogopa kuongea chochote. Wala kujali. Kingine anaamini vile alivyo. Hana hofu.
Ndio.
Kwamba chochote anachokitaka ana uwezo kukipata. Bila labda kutumia watu wengine. Na mtu wa namna ile akisema anapenda, huwa halitoki kwenye macho.
Ndio.
Linatoka kwenye moyo. Kwa hiyo binafsi yeye alivyoongea na watu walivyokuwa wanajibijibu vibaya, nikasema huyu ananifaa.
Watu wana tafsiri tofauti. Kwa mujibu ya watu bana mtandaoni, ukijaribu kusoma comments nyingi sana za wadau, wanasema kwamba Wastara of course anatamani sana kuingia kwenye maisha ya ndoa. Anatamani sana kuwa na mpenzi kwa sababu ni muda mrefu hajaweza kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo anatamani na yeye kupata mtu ambaye anaweza akamfariji kwa namna moja ama nyingine. Umenielewa? Kwa sababu anahitaji ile faraja kwa sababu amekosa, umenielewa? Lakini kwa mujibu wa tabia za Dudu Baya, umenielewa, watu wanasema kwamba Wastara amefikiria kitu gani kuweza kukubali kuwa kwenye mahusiano na Dudu Baya wakati huyu mtu Dudu Baya ni mtu ambaye wanasema akishalewa anamtukana mtoto wake, anamtukana mtu ambaye alikuwa amezaa na yule mtoto, anatukana, anarushana matusi. Wewe haikujengei hofu labda inaweza ikatokea siku labda mmepishana kidogo kauli, alafu tayari alikuwa yupo kwenye vitu vyake, alafu akakuzungumzia tofauti?
Ina maana kukubali hivyo vitu vyote nimeviona na nimejua yule anakosa nini, ndio maana anakuwa hivyo.
Ndio.
Bila kuwa na mapungufu yoyote hawezi kuwa hivyo. Lakini kuna mapungufu anayo na anahitaji msaada. Na msaada huo hawezi kuupata kwa mama yake mzazi, kwa mashabiki wake.
Ndio.
Msaada huo anaweza kupata kwa mwanamke ambaye ana uvumilivu na anaelewa anataka kumfanya kumuwekaje yule ili kumuondoa kwenye baadhi ya vitu. Ushaelewa?
Ndio.
Sasa binafsi kidogo nimepitia darasa la psychology.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona kitu alichonacho Dudu Baya, na kikubwa zaidi anakosa upendo. Hicho ni kitu kikubwa ambacho anakipata, anakosa upendo, anakosa marejesho mazuri katika kila anachokifanya. Kwa hiyo mtu wa namna ile saa yoyote tu anashauti, anafani kwamba maisha yake yamejaa kisirani. Kwa hiyo kama maisha yake yamejaa kisirani, hawezi kufanya kitu kizuri. Hawezi kuongea vizuri.
Ni kitu gani ambacho kipendi kwa Dudu Baya kwani?
Sipendi kuona anamtukana mtoto wake kwa sababu mimi pia na watoto. Lakini vyovyote anavyovifanya mimi naamini vinabadilika.
Uko tayari kumzalia?
Kupiga, ya, akitaka niko tayari.
Na ni kitu kizuri. Na tuliona kwamba aliweza kukupatia bana zawadi, na moja kati ya zawadi ambazo alikupatia na wewe pia ukajaribu kushare na mafans zako kwenye upande wa Instagram.
Mkapigiana simu pale akamwambia kwamba nimekupa hilo ua bana hilo. Nataka ukija bana ukiingia Mambas 24 hiyo ndio gate pass yako ya kuingia nayo bana. Hii imekaaje kwa the first time wakati nakwambia kauli kama hii?
Mimi kwenye mahusiano yangu kwanza sijawahi kupewa zawadi.
Tangia kipindi cha Sajuki kila hajawahi kupokea, hajawahi kukupa?
Sajuki alikuwa.